Yatimizwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kanisani kwetu, maishani mwetu, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Majumbani mwetu, taifani mwetu, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, mapenzi yako, Baba, mapenzi yako, hata kwetu mapenzi yako, haleluya, mapenzi yako, siku zote mapenzi yako, kila siku mapenzi yako, tunasema mapenzi yako, Baba, mapenzi yako, Baba, mapenzi yako, Baba, mapenzi yako, ndoa zetu mapenzi yako, kwa watoto mapenzi yako, Tanzania mapenzi yako, oh, mapenzi yako. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, maombi yetu na shauku yetu kwamba mapenzi yako yatimizwe kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kwenye taifa letu. Hatuna ajenda nyingine isipokuwa ni kuona mapenzi yako yanatimizwa, e Bwana. Na sasa saa imefika. Roho Mtakatifu, mtukuze Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuyaachilia mapenzi yako kupitia neno lako, e Bwana. Mimi pamoja na wenzangu hao wote, fungua fahamu zetu na utu wetu wa ndani, na ukatupe neema ya kupokea kile ambacho Bwana umekiandaa asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Basi nitumie fursa hii kuzidi kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana. Niendelee kutoa msisitizo wa semina yetu ya tarehe 26, kimsingi itaanza Jumapili ya tarehe 25, kwamba ni semina muhimu kwa habari ya utumishi ambao Mungu amekupa. Kumbuka, ukipewa kutumika, tumika leo, usiangalie kesho. Kesho sio ya kwako, hauna ahadi na Mungu. Mungu amekupa nafasi ya kutumika, mwambie Bwana, ninanyenyekea kwako. Ungeweza kumpa mtu mwingine yoyote yule, lakini umenichagua mimi, nipe kutumika kwa uaminifu kwa majira haya. Anza kuanzia leo, wiki yote anza kuombea kile kitu ambacho unaamini Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Jumla ya maisha yetu yote ni kumtumikia Mungu aliye hai. Hivi vitu vingine ni vya ziada tu vya kusapoti maisha, lakini kwa fedha zetu, kwa mali zetu na kila kitu tutamtumikia Mungu aliye hai. Ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo unatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 na ule mstari wa 25 mpaka ule wa 30. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11. Naamini haujaja kama mtalii, hauna kalamu, hauna daftari, hauna Biblia, usije kama mtalii. Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 25 mpaka wa 30, nitasoma katika jina la Bwana. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Mstari huo ndio nautaka sana. Njooni kwangu Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo letu kinabebwa na maneno yanayosema twende zetu kwa Yesu. Twende zetu kwa Yesu. Wale wenzetu wengine wanasemaga twenzetu, twenzetu kwa Yesu. Hii sasa sio twenzetu, hii ni twende zetu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende zetu kwa Yesu. Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 mpaka ule wa 30. Hebu mwambie jirani yako, mwangalie usoni, mwambie twende zetu kwa Yesu. Katika hizi quotation hizi, quotes hizi ambazo nimekuwa Roho Mtakatifu amekuwa akinipa kuziandika, na naamini wengi wenu mmekuwa mkizipata na wengine mnaziweka kwenye status hivyo kwa ajili Mungu akutane na wengine, mnafanya kazi njema, Mungu awabariki sana. Lakini moja kati ya quotes ambayo niliandika kwa neema ya Mungu ilikuwa inasema, kama isingekuwa masumbufu na hali ya kuelemewa na mambo ya maisha haya, nisingetambua umuhimu wa maneno ya Yesu ya kututaka twende kwake ili tupate pumziko. Hii ilikuwa ni moja kati ya maneno niliyoyaandika. Kama isingelikuwa masumbufu na kuelemewa na shida na masumbufu ya dunia hii, nisingeona uthamani wa maneno ya Yesu ya kutualika twende kwake ili tupate pumziko. Kwa maneno mengine, unapoona masumbufu ya maisha na mizigo imekulemea, ujue kwamba andiko linatimia kwako, kwamba unatakiwa uende kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yaani ukiona tu umelemewa, hizo hali zinakuja zinakusumbua. Yaani ungeshika yale maneno ya Yesu ungesema leo andiko limetimia kwenye maisha yangu, kwamba napaswa kuitikia mwito ambao Bwana Yesu amenitaka mimi niliyoelemewa na mizigo niende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kichwa cha somo letu kimebeba hali ya kuhamasishana sisi kwa sisi juu ya wito ambao Yesu ameutoa kwetu. Unajua binadamu ni watu wagumu sana kuwakubali wale wenye matatizo. Mara nyingi wenzetu wenye matatizo tunawakimbia. Ukishamuona sema, yule anatokea atanipiga mzinga yule, umekula kona namna hii. Yule umekula kona hivi, kwa sababu watu wenye matatizo na mizigo tunawaona kwetu ni kero. Wakati mwingine hata ukiangalia simu yake hivi hutaki hata kupokea, kwa sababu unajua hii ni kero, ni mzigo. Lakini sivyo kwa Yesu Kristo. Yesu ametoa mwito kwa wale wote wanaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Yeye ametoa mwito kwamba njooni kwangu, njooni kwangu. Sasa kwenda kwa Yesu ni zaidi ya kuwepo mahali alipo Yesu. Naomba unisikilize kwa makini. Yesu hasemi njooni, anasema njooni kwangu. Njooni kwangu. Hasemi njooni. Iko tofauti ya kusema njooni na kusema njooni kwangu. Kwangu ni kiwakilishi kwenye Kiswahili.
Ilibidi juzi nimpigie mwalimu wa Kiswahili nikamwambia kuna tofauti gani, kuna dadangu mmoja ni mwalimu wa Kiswahili, kati ya njoni na njoni kwangu. Dadangu ndo akaniambia kwangu ni kiwakilishi kinachomwakilisha Yesu Kristo. Kwa hiyo iko tofauti kubwa kusema njoni, njoni na kusema njoni kwangu. Yesu hasemi njoni, anasema njoni kwangu. Sasa iko tofauti ya kwenda kwa Yesu na kuwepo mahali Yesu alipo. Unaweza ukawepo mahali alipo Yesu, lakini hujaenda kwa Yesu. Nisikilize kwa makini. Unaweza ukawepo mahali alipo Yesu, lakini hujaenda kwa Yesu. Yesu anasema njoni kwangu. Mnaweza mkawa mmekuja hapa kanisani, mkaja hapa mchungaji alipo, lakini hamjaja kwa mchungaji. Lakini ibada imekwisha, mtu mmoja akaja kwangu, tukazungumza, akalia na machozi, tukabembelezana hapo, tukaombeana hapo. Yule mtu amekuja kwangu, lakini ninyi wengine mmenjoo, lakini hamjaja kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Hapa tunajaribu kuufuatilia mwito wa Yesu Kristo wa kututaka sisi wenye mizigo na kila kitu twende kwake na si kwa mtu mwingine. Ndio maana nakupeleka pole pole. Huu wito ni wetu sote, mlio kanisani na walio nje ya kanisa. Kuitwa tumeitwa wote, ila masumbufu na ile hali ya kulemewa, kila mtu anaelemewa kivyake. Kila mtu ana masumbufu ya kwake, lakini wito tumeitwa wote. Kwa hiyo iko tofauti kubwa sana ya kwenda kwa Yesu na kuwepo mahali Yesu alipo. Nikawa najiuliza sana, wale watu wamemzunguka, kwa nini awaambie njooni kwangu wakati wanamuona huyo hapa, huyo hapa? Anawaambiaje njooni kwangu wakati wako hapo hapo? Manake wako mahali Yesu alipo, lakini hawajaenda kwa Yesu. Tuko sawa sawa? Sasa hiki kitendo cha kwenda kwa Yesu ni kitendo ambacho kinahitaji hiari ya mtu. Na ili kuwa na hiyo hiari, lazima huyo mtu amjue Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa sababu kuna wanaume waliowaita wanawake alafu wakawatupilia mbali. Kuna wanawake walioita wanaume alafu wakawatupilia mbali. Kuna wachungaji waliowaita Wakristo alafu hawakuwaonyesha kujali. Kuna miito tofauti tofauti, lakini huyu ambaye nakukutanisha naye leo, huyu ni mtu wa kuaminika. Anasema yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Glory be to God. Yeye ni wa kuaminika, sio sawasawa na yule mumeo aliyokuita kwa mapenzi alafu akakupiga mateke. Sio sawasawa na yule mkeo aliyokuita kwa mapenzi alafu akakupiga mateke. Sio sawasawa na mchungaji wako aliyokuita alafu akakupiga mateke. Huyu anasema, Yesu Kristo anasema yeye ajaye kwangu, haleluya, sitamtupa nje kamwe. Glory be to God. Yeye ndiyo aliyoshuhudiwa na mbingu kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Hakuna mwingine yoyote aliyoshuhudiwa na mbingu isipokuwa Yesu Kristo. Mbingu zilimshuhudia kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Maana yake ni wa kutumainiwa, maana yake ni wa kuaminika, maana yake amebeba kila kitu kwa ajili yako. Ndio maana kwenye maandiko niliyokusomea anajieleza, anasema nimekabidhiwa vyote, vyote na baba yangu, na baba yangu. Hakuna amjuae baba, hakuna amjuae mwana ila baba, na hakuna amjuae baba ila mwana. Alafu anatoa mwaliko, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo kwenye maisha ya usichana wenu. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo kwenye maisha ya uvulana Wenu, kwenye ndoa zenu, kwenye utumishi wenu, huko duniani, njoni kwangu. Hasemi njoni, njoni kwangu, manake uende ukakutane naye. Glory be to God. Hasemi uende mahali alipo, anasema nenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Sasa jicho la Roho Mtakatifu limeona. Limeona nini? Kuna watu wengi wanasumbuka na kuelemewa na mizigo, lakini hawajafika kwa Yesu. Hawajafika kwa Yesu. Wengine wamekuja wamekwamia kwenye dini. Wamekwamia kwenye dini wakifikiri wamekwenda kwa Yesu. Inawezekana wamekwenda mahali alipo Yesu, lakini hawajakwenda kwa Yesu. Nisikilize kwa makini. Wengine wamekwamia kwa manabii wao na mitume wao wakifikiri kwamba wako kwa Yesu au wamekwenda kwa Yesu. Jicho la Roho Mtakatifu limeona. Kwa hiyo wamekwama kwa mitume wao, wamekwama kwa manabii wao, wamekwama kwa wachungaji wao, wamekwama kwenye dini zao. Yesu anachosema, Roho Mtakatifu anataka kuwatoa kwenye huo mkwamo, kwamba safari mnayokwenda hamjafika, hamjafika. Safari yenu itakamilika mtakapokutana na Yesu Kristo. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Usisumbuke na kuelemewa na mzigo ukiwa umekaa tu kwenye dini, ukiwa umekaa tu umekwamia hapo kwa mchungaji wako. Njoo ukutane na Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Sina mtu mwingine ninayeweza kukutambulisha kwake isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndio anaweza kubeba mizigo yako. Huyu ndio anaweza kubeba hali yako ya kukata tamaa. Huyu ndio anaweza kubeba hali yako ya unyonge. Huyu ndio anaweza kubeba maumivu yako. Hata mimi siwezi kuyabeba ya kwako kwa sababu na mimi nina ya kwangu, na mimi namtafuta Mnazareti huyo ili na yeye anipe pumziko. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana jicho la Roho Mtakatifu limeona usikwamie kwa mchungaji wako, usikwamie kwa nabii wako, usikwame kwenye dhehebu lako wala kwenye dini yako. Safari bado, hakikisha unakwenda mpaka unakutana na Yesu Kristo aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Lakini pia watu wamekosa watu sahihi wa kuwapeleka kwa Yesu. Wana matatizo yao, wanalemewa, wamekwama kwenye dini, wamekwama kwa wachungaji hapo, wamekwama kwa mitume, na wamekosa watu sahihi wa kuwaambia twende zetu kwa Yesu Kristo. Hawana watu sahihi wa kuwapeleka kwa Yesu Kristo. Wakimuona mtume wanafikiri ndio wamemaliza, wakimuona mchungaji wamemaliza, wakikaa kwenye dini zao wanafikiri wamemaliza. Nakwambia utateseka sana mpaka utakapokutana na mtu anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jukumu tulilonalo ni kuwashawishi wengine, twendeni zetu kwa Yesu, twende zetu kwa Yesu Kristo. Uko kwenye biashara yako, kila anayekuja kazi yako ni moja tu, muuzie unachomuuzia, lakini twende zetu kwa Yesu. Ndio maana Jumapili ukishatoka hapa, Jumatatu mpaka Jumamosi, kazi ulionayo ni ya kumtumikia Mungu aliye hai kwenye biashara yako, ofisini kwako, barabarani, kokote kule, kokote. Haina maana yoyote Jumatatu mpaka Jumamosi huna huo utumishi. Jumapili unakuja unapasha moto viti hapa, umepasha alafu umeondoka, hakuna unachofanya. Hapa ukija hapa, pamoja na kupasha kiti moto, Yesu anakupa material, Yesu anakupa nguvu, anakupa neno. Unapokwenda unatoka na nguvu ya Bwana kuwaambia wengine twendeni zetu kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Kama wewe sijui ndio mama ntilie unapika pika chakula, ukipika pale unachanganya na damu ya Yesu kwa imani kwamba Mungu, watakaokuja kula mimi siwajui, lakini wakikula chakula hiki kilichopikwa na mtumishi wako, wasikie tu kumpenda mpenda Yesu, wasikie kumtafuta Yesu mahali aliko, wasikie tu ile amani amani, changanya na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Kama uko pale dukani, mwambie kila atakayekanyaga hapa aone uwepo tofauti, uwepo tofauti. Asione hiki kama ni kilinge tu cha wahuni wahuni. Akitia mguu hapa aone kitu cha tofauti. Juzi nilimshukuru Mungu sana, nikamwambia Bwana asante, endelea kunifinyanga. Nilienda kwenye msiba mahali hapo Temboni, akaja baba mmoja, walikuwa ndio mwenzake anataka kunitambulisha. Sasa kabla hajanitambulisha, lakini huyu mbona anaonekana kama mtu wa Mungu wa Mungu hivi Yaani ukimwangalia naona kuna utofauti tofauti, kama ana upako upako hivi. Nikamwambia saa imefika ya mwana wa Adamu kutukuzwa. Glory be to God. Mwenzake ndo akamwambia mchungaji, akasema nimemuona tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Bwana asante, hii ndio kazi yako. Hii ndio kazi yako. Tunafanana na wewe ndani, tunafanana na wewe mpaka nje. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu angalia kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Mstari wa 29 mpaka wa 37 pale. Anasema namna hii. Anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Manake Yohana ni kama anawaambia twendeni zetu kwa Yesu. Huyu ndiye niliyenena habari zake kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua. Lakini angalia hayo maneno, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikabatiza kwa maji. Kusudi adhihirishwe. Kwa nini adhihirishwe? Ili watu waweze kwenda kwake. Maisha yetu watoto wangu ni ya kumdhihirisha Yesu Kristo pale nyumbani kwako, pale kibandani kwako, pale kazini kwako. Lakini tumekuwa tukiishi maisha yasiyomdhihirisha Yesu Kristo. Matokeo yake watu hawawezi kwenda kwa Yesu Kristo. Yohana anasema kusudi ilikuwa adhihirishwe, amekuja amdhihirishe kwa Israeli ili watu waweze kumfuata, watu waweze kumwamini. Anasema tena Yohana akashuhudia akisema, mstari wa 32, nimemuona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiyo abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Glory be to God. Mstari wa 36, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakusikia ukinena habari za Yesu, wamfuate Yesu, waitikie wito wa Yesu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Watamuonaje huyu Yesu tusipomdhihirisha? Watamfuataje tusipomuonyesha? Sasa sio kazi rahisi kwenda kwa Yesu Kristo, sio kazi rahisi. Kama huoni, kama una mzigo na kama unasumbuka, ni ngumu sana kwenda kwa Yesu, ni ngumu mno. Lakini pia kuna mifumo ambayo imetengenezwa ya watu kuto kujiona kwamba wao wana dhambi au wanasumbuka. Kwa sababu hiyo imekuwa ngumu sana kwenda kwa Yesu Kristo. Fungua pamoja na mimi nikuonyeshe kitabu cha Luka. Hili somo nitalihubiri kwa majuma mawili, nafikiri na juma lile lingine linalokuja ukiacha ya kesho.
Luka sura ile ya 5 mstari ule wa 27 mpaka wa 32. Kuna story hapa ya ajabu sana. Mstari wa 27 anasema hivi: baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani kwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Sikiliza, Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu isipokuwa walio hawawezi, yani wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lawi, Biblia inasema huyu mtoza ushuru alitengeneza karamu kubwa nyumbani kwake na watoza ushuru wenzake. Na Mafarisayo walipoona na wenye dhambi wameketi pale wanakula chakula pamoja, wakaanza kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na wenye dhambi na watoza ushuru? Kwa nini? Sikia jibu la Yesu. Anasema wenye afya hawana haja ya tabibu. Maana yake hawa Mafarisayo hawa walijitengenezea mfumo wa kujiona kwamba wao hawana kitu kinachowaelemea, wao hawana struggle yoyote ile, kwa hiyo hawahitaji kwenda kwa Yesu. Yesu kama daktari, na Yesu ndiye anawaambia wenye afya hawana haja ya kumuona daktari isipokuwa walio wagonjwa. Na leo hii ndugu zangu, kundi sisi la watumishi tunaosimama kwenye madhabahu tumejitengenezea utaratibu ya kwamba sisi ni kama vile hatuna mizigo inayotulemea ambayo kwa sababu hiyo tunapaswa kwenda kwa Yesu. Tunafikiria kwamba mizigo ni ya wale tu tunaowahudumia ndio wana mizigo. Kwa hiyo kuna kundi la maaskofu lenyewe halitaki kwenda kwa Yesu kama la Mafarisayo. Kuna kundi la wachungaji lenyewe halitaki kwenda kwa Yesu. Wanafikiri kwamba wana afya, lakini ukiangalia maisha yao ya kiroho ni magonjwa matupu. Maisha yetu ya kiroho ni magonjwa. Sisi wachungaji, mitume sisi, manabii sisi, maaskofu sisi ni wagonjwa, ni wagonjwa. Yesu anawaambia wenye afya hawahitaji daktari, ila walio hawawezi. Mimi nimekuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu. Kama ninyi mnajiona hamna dhambi, hamwezi kuja kwangu. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana nakwambia kuna ugumu, sio kitu rahisi kwenda kwa Yesu. Tunaposema twende zetu kwa Yesu, sio kitu rahisi. Unaweza ukawepo mahali alipo Yesu, lakini usiende kukutana na Yesu, usiweze kukutana na Yesu. Ndio maana kama kitu namuomba Mungu, nanyi watoto wangu mfanye hivyo. Popote Mungu alipokupa utumishi, utumishi sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi yako ni kukutana na Yesu. Unaweza ukatumika sana, lakini bado mbingu usiione. Ndio maana tunasema twende zetu kwa Yesu na utumishi wetu na twende zetu tukutane naye yeye. Sasa unajua, anasema walio na afya hawahitaji tabibu isipokuwa wagonjwa. Hebu fikiria mgonjwa anapokutana na daktari. Manake akimuona daktari ndio matumaini yake yako pale. Ya daktari, mimi ningekufa, mimi singekuwa hapa, mimi ningepoteza maisha yangu. Anajimwaga kabisa. Ujue mgonjwa amekutana na nani? Na daktari. Sisi wengine tuliompeleka mgonjwa tuko kwa daktari, Lakini hatujakutana na daktari, tuko pale tu kwanza ndio tunamwangalia mgonjwa anavyolia. Daktari ambia mama, wapi panauma? Daktari nakushukuru. Ndio mtu anapokwenda kwa Yesu, anapokwenda kwa Yesu, Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nihurumie Yesu. Wengine wako pale tu, wakina Gerard wasoma matangazo, wanaangalia tu, wakina Undole wao yeye ndio wahubiri, wanacheka cheka tu pale. Wako mahali alipo Yesu, lakini wao hawajakutana na Yesu. Lakini anatokea tu mtu mmoja aliyekuja pale Potters, akajua kwamba kuna uwepo wa Yesu Kristo, akakutana na Yesu Kristo. Haangalii kushoto wala haangalii kulia, anamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, siku nyingi nimeteseka Yesu, nafsi yangu imekuwa ikisononeka na kuhangaika. Oh, uko wapi Bwana Yesu, uko wapi? Asante leo kwa sababu nimekutana na wewe. Huyo ni mtu aliyekutana na Yesu, sio mtu aliyekwenda mahali ambapo Yesu yuko. Inawezekana umekuja mahali ambapo Yesu yupo, lakini hujakutana na Yesu aliye hai. Glory be to God. Ombi langu mchana huo leo kwamba sio tu uwepo mahali alipo Yesu, lakini ukutane na Yesu Kristo aliye hai. Walio na afya hawahitaji daktari, isipokuwa walio wagonjwa, wale hawawezi. Wale ndio wataona umuhimu wa daktari. Huwezi kujua umuhimu wa Yesu Kristo kama hujajua uzito wa dhambi zako, kama hujaweza kujutia makosa yako. Kuna wakati huwa nalia machozi, namwambia Mungu, ni mimi kweli ndio niliyokutenda haya, imekuwaje? Nihurumie, nihurumie, kwa sababu naona uzito wa maovu yangu mbele za Mungu aliye hai. Nimekutana naye namna hii, naona uzito, namwambia Bwana, toka kwangu mimi mwenye dhambi, toka kwangu. Kinywa changu ni kichafu, mawazo yangu ni machafu, matendo yangu ni machafu. Oh Yesu, nashukuru kwa kukutana na wewe. Nashukuru, maana nikikutana na mchungaji wangu ninaficha maovu yangu, nikikutana na waumini wangu naficha maovu yangu, lakini nimekutana na wewe Mnazareti, siwezi kukuficha chochote. Unajua wewe nitakwambia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani akienda kwa daktari anajificha ficha? Daktari akikwambia vua nguo, hautavua. Hautavua. Unasasambua mwenyewe kila kitu. Anakwambia lala hapa, unalala hapa. Anakugeuza, anakuangalia, anakupima kila kitu. Kwa sababu nini? Unataka maisha. Ndiyo mtu anayekwenda kwa Yesu hawezi kuogopa kusema yote kwa Yesu kwamba ilikuwa 1, 2, 3. Yesu, siwezi kukuficha kitu, ninaomba unihudumie. Ndicho anachokitaka Yesu. Njoni kwangu, sio njoni, njoni kwangu. Anataka ukutane naye namna hii, ujieleze ilikuwa kuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaambia wenye afya hawana haja ya tabibu isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu, wapate kutubu. Sasa tunahamasishana sisi kwa sisi kwa swala la kwenda kwa Yesu, kwa sababu kama nilivyosema, kwenda kwa Yesu ni kitu ambacho kimejificha sana. Na ndio maana ukiangalia sura ya 11 kitabu cha Mathayo, mistari ile ya nyuma nyuma huko 16 mpaka 19, Yesu anakemea miji pale, ole wako Korazini, ole wako sijui nani, kwa sababu miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika Sodoma na Gomora wangelitubu. Lakini ninyi mmeona miujiza yoyote, lakini bado mmeshindwa kuja kwangu, mmeshindwa kuja kwangu. Umekaa kanisani miaka hiyo yote, umehubiriwa mahubiri ya kila aina, lakini umeshindwa kwenda kwa Yesu Kristo, umeshindwa, umeshindwa. Sasa anapoikemea ile miji, angekuja leo hapa Potters, sijui angesemaje? Ole wako Undole, ole wako Wema, ole wako Meko, ole wako sijui Tito, ole wako. Mahubiri yaliyohubiriwa hapa yote yote yamekwenda bure tu. Kama hayo mahubiri yangehubiriwa kanisa lingine, wangetubu na kuokoka lakini ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunakuja kwenye teksti yetu sasa, ile Mathayo 11:25 mpaka 27.
Sio kila mtu anaona uhitaji wa kwenda kwa Yesu Kristo, pamoja na mizigo ya dhambi tulionayo. Sio kila mtu ana uwezo wa kuona ule uwezo ambao Yesu amepewa na Baba yake kwa ajili ya kutusaidia. Sio kila mtu ana huo uwezo. Na ngoja nikuonyeshe sasa. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yohana. Yohana Injili sura ile ya 12. Haya maandiko very interesting. Twende pole pole. Yohana sura ile ya 12 mstari wa 20 mpaka wa 25. Napenda haya maandiko sana. Mstari wa 20 mpaka wa 25 anasema hivi: palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi sema sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Sikia haya maneno. Hawa jamaa hawa ni wa mataifa hawa, Wayunani, sio Wayahudi, lakini walikuwa miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu Yerusalemu. Kulikuwa na kila mwaka walikuwa na taratibu za kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo na wao walikuwa wamekwenda. Walivyokwenda, Biblia inasema ndani yao kukawa kumeingia shauku ya kukutana na Yesu. Wakaenda kwa Filipo wakamwambia, tunataka, I like that word, tunataka kumuona Yesu Kristo. Nikawa najiuliza, Yesu na yeye alikuwa miongoni mwa waabudu, wanatakaje kumuona Yesu wakati Yesu anamuona yule pale na yeye yuko kwenye ibada eh? Wanamwambia Filipo, tunataka kumuona Yesu. Maana yake nini? Maana yake kuna watu waliokuwepo mahali alipo Yesu, lakini walikuwa hawana nguvu ya kutaka kukutana na Yesu Kristo. Walikuwepo waabudu wengi tu wanaomwabudu Mungu pale, lakini walikuwa wanamuona Yesu ni wa kawaida. Hakukuwa na shauku ndani yao, hakukuwa na hali ya kutaka ndani yao, umeona? Lakini hawa Wayunani walimwendea Filipo wakamwambia, tunataka kumuona Yesu Kristo. Wakikaa namna hii wanaona tunataka, hakukaliki kumuona Yesu Kristo. Inawezekana huko hapa Potters hapa, lakini huna hali ya kutaka kukutana na Yesu Kristo. Unakuja unatoka kama ulivyoingia. Namuomba Mungu, ni shauku yangu sana kwamba kila mwana Potters akija kutoka nyumbani aseme ninataka kumuona Yesu Kristo, ninataka kumuona Yesu Kristo. Uwe na kiu na shauku ya ndani, usije kwenye mazoea tu ya ibada namna hii. Hapana, hutanufaika na chochote. Hawa watu walimwambia Filipo, tunataka kumuona Yesu Kristo. Wewe unakuja hapa unataka kumuona nani? Unataka kumuona mchungaji wako? Unakuja hapa unataka kuwaona waimbaji? Unakuja hapa unataka kuona wasoma matangazo? Unataka kumuona nani? Shauku yako iwe kumuona Yesu Kristo. Sema, mchungaji, nimekuja, ninataka kumuona Yesu Kristo. Nimekuja, shauku yangu nikutane na Yesu Kristo, maana yeye ndio anaweza kubadilisha maisha yangu. Yeye ndio anaweza kuponya majeraha moyoni mwangu. Yeye ndio anaweza kunitua mizigo niliyonayo. Oh, yeye ndio anaweza kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipoenda kuambiwa na wakina Filipo kwamba kuna watu wanataka kukuona, nashangaa sana majibu yake. Yeye alisema nini? Alisema saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu hatukuzwi na watu wanaokuja wakakaakaa tu kwenye viti namna hii. Mwana wa Adamu anatukuzwa saa ambapo ndani kunatibuka, ndani ya mtu kunatibuka kwamba nataka kumuona Yesu Kristo, nataka kumuona Yesu Kristo. Mtu Shauku ya namna hiyo ndiyo anatengeneza mazingira ya mwana wa Adamu kutukuzwa. Yesu alipowasikiliza namna hii akasema saa ya mwana wa Adamu kutukuzwa imefika. Maana yake hawa sio watu wa kawaida, wanakwenda kupokea mabadiliko ambayo yatabadilisha maisha yao, na kwa sababu hiyo mimi Yesu Kristo nitatukuzwa kwenye maisha yao. Alafu akawaambiaje? Akawaambia chembe ya ngano isipoanguka na kufa itabaki hali hiyo hiyo, lakini ikianguka na kuoza ikaota namna hii itatoa mazao mengi. Hapo kuna tafsiri mbili. Ya kwanza, Yesu alikuwa ananena kwa habari ya mauti yake yeye mwenyewe kwamba akifa akinyanyuka namna hii anatoka na watu wengi. Lakini cha pili alikuwa anawaambia wale waliotaka kumuona kwamba mkiniona mimi lazima mfe, mkiniona mimi lazima mfe, hamjafa, maisha yenu hawezi kubadilika. Mnataka kuniona mimi lazima mfe kwenye mambo ya ulimwengu. Anasema chembe ya ngano isipoanguka na kuoza itabaki hivyo hivyo. Ukija Potters hata miaka 20, kama hujakufa kwenye system za kiulimwengu, maisha yako yatabaki vile vile. Hutaweza kuona manufaa ya kumwamini Yesu Kristo. Anawaambia saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu, kwa sababu chembe ya ngano isipokufa na kuzikwa itabaki katika hali hiyo hiyo. Kwa nini ndoa yako haibadiliki? Kwa sababu wewe hujafa. Kwa nini haujafa? Kwa sababu hujakutana na Yesu Kristo. Kwa nini maisha yako ya uvulana hayabadiliki? Kwa nini maisha yako ya usichana hayabadiliki? Kwa sababu wewe hujafa. Kwa nini hujafa? Hujakutana na Yesu Kristo. Kila ukija Potters unakutana na mchungaji Undole, unaenda zako nyumbani. Ukija Potters unakutana na wasoma matangazo, unaenda nyumbani. Oh, mchana huo leo kutana na Yesu Kristo anayeweza kugeuza usichana wako. Kutana na Yesu Kristo anayeweza kugeuza uvulana wako. Kutana na Yesu Kristo anayeweza kugeuza umama wako. Oh, sema kama hawa Wayunani, nimemuona mchungaji Undole sana tu, nimeona wana Potters sana tu, sasa ninataka kumuona Yesu Kristo, ninataka kumuona Yesu Kristo, ninataka kumuona Yesu Kristo. Ndani yako iingie hali ya kutaka kumuona Yesu. Hujataka, hujabadilika. Mme wako ataendelea kulia kila siku, mkeo ataendelea kulia kila siku, watoto wako wataendelea kulia kila siku, kwa sababu tuna mama ambaye hajakutana na Yesu, tuna baba ambaye hajakutana na Yesu, tuna kijana ambaye hajakutana na Yesu. Yesu anasema saa imefika, atukuzwe mwana wa Adam. Kwa nini? Kwa sababu wana Potters ndani yao imeingia kiu ya kusema nimeishi maisha ya kawaida sana, enough is enough, hakuna nilichopata, hakuna nilichonufaika nacho, sasa nimeamua ninataka kumuona Yesu Kristo. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Vinginevyo itakuwa business as usual. Anawaambia chembe ya ngano isipoanguka, yaani ukikutana na Yesu Kristo lazima ufe. Haujafa wewe, tutasikia tu matusi kinywani mwako, amekukanyaga kidogo tu ushapromoshwa. Na kuangalia namna hii radi iliyopiga hapo, hiyo radi hatari. Mama umeokoka. Yesu, Roho Mtakatifu ulimweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dalili ya kwamba umefika kwa Yesu, dalili tatu tu, alafu nakwenda kumaliza. Dalili za kukuonyesha kwamba umefika kwa Yesu au umekwamia kwa mchungaji wako. Umefika kwa Yesu au umekwamia kwa nabii wako. Umefika kwa Yesu au umekwamia kwenye dini yako na dhehebu lako, ukadhani kwamba umefika kwa Yesu, kumbe kuna mahali umekwama. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ni kuwa na pumziko litakalosababisha hali ya kuwa na raha katika nafsi. Kama hauna raha kwenye nafsi na pumziko, we bado hujafika kwa Yesu, bado. Sasa muulize Roho Mtakatifu kwa kuonyesha umekwamia wapi. Inawezekana umekwamia kwa mchungaji wako na mchungaji ameshindwa kabisa kukuconnect ukamuona Yesu. Inawezekana umekwamia kwa Nabii wako au kwenye dini yako, na dini imeshindwa kabisa kukufanya upate pumziko kwa sababu imeshindwa kukuconnect na mtu anayepumzisha. Wito wa Yesu Kristo ni kwa wale wenye mizigo na wenye hali ya kusumbuka, wenye mahangaiko kwenye nafsi. Kama amekuita, ukifika kwake, jukumu la kukupumzisha sio la kwako. Wewe ujipumzishi mwenyewe, yeye ndio amekuita, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa, nami nitawapumzisha. Kazi yako ni kwenda na kujieleza. Swala la kupumzisha ni la kwake, lakini ngoma iko hapo, kutoka ulipo mpaka kwenda ukakutana na Yesu. Hapo ndio kuna ngoma. Ndio maana unaweza ukaona jicho la Roho Mtakatifu limeona watu wengi hawana pumziko, wana mahangaiko kwenye nafsi, wamebeba mizigo, wamebeba mizigo mpaka unashangaa mtu aliyeokoka aliyemwamini Yesu Kristo anajiua, anajiangusha kutoka gorofani, anasema yule alikuwa mlokole. Shida nini? Hakukuwa na pumziko ndani, hakukuwa na pumziko. Kaachwa na mume, anataka kunywa sumu. Shida ni nini? Hana pumziko, hana pumziko. Wewe unafikiri mwanaume ndio amebeba future yako? Au mwanamke ndio amebeba future yako? Sisemi kwamba yani tunaruhusu hiyo kutengana, lakini kwamba amekuacha, huna nini, huna option. Unampenda lakini amekuacha, unafanya nini? Pata pumziko ndani ya Kristo Yesu. Ingelikuwa wewe umemwacha, tungekwambia wewe una matatizo, lakini umebembeleza, wewe umebembeleza mtu kenda zake. Pata pumziko ndani ya Yesu Kristo, maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukifika kwake ni jukumu la Yesu kukupumzisha, pumziko ambalo litaleta raha katika nafsi. Maana yake kama nilivyosema, kuna watu wana mizigo inayowanyima pumziko na raha, hawapumziki, hawana raha katika nafsi. Ukiwaangalia kwa jinsi ya nje ni kama wana raha, lakini kumbe hawana pumziko. Raha katika nafsi hailetwi na cheo. Raha na pumziko katika nafsi hailetwi na urembo wako. Hata ungejiremba namna gani, bado utakuwa tuna mahangaiko ya rohoni. Sasa sisemi kujiremba ni vibaya. Raha na pumziko hailetwi na nafasi yoyote ile ulionayo, cheo, sijui fedha, nini. Unaweza kuwa na mabilioni ya pesa, lakini usiwe na pumziko na raha nafsini. Raha na pumziko linaletwa na Yesu Kristo. Ni mpaka ukutane na Yesu Kristo. Dini yako haiwezi kukupa raha na pumziko. Mchungaji wako hana uwezo wa kukupa raha na pumziko, wala mtu mwingine yoyote isipokuwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyethibitishwa na mbingu kwamba yeye ndio anayeupendeza moyo wa Baba. Glory to God. Huyo ndio anayeweza kutufariji, huyo ndio anayeweza kutupa pumziko katikati ya shida. Kwa hiyo kama hakuna pumziko, hakuna raha. Inawezekana kama nilivyosema, kama hakuna pumziko, hakuna raha, wewe bado hujafika kwa Yesu Kristo. Muangalie mtu ambaye mwenye pumziko na raha. Nampenda Daudi. Ile Zaburi ya 23 mstari wa 4 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nina pumziko na raha. Kwa nini? Sitaogopa mabaya, manake nina pumziko, nina raha. Kwa nini? Kwa sababu anasema yeye yuko pamoja na mimi. Manake uwepo wake uko pamoja na mimi, mimi niko pamoja na yeye. Kwa hiyo nimepumzika, niko katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Ninatoa machozi, lakini ndani kuna pumziko. Ninalia, lakini ndani kuna raha, kwa sababu uwepo wa Mungu umenizingira namna hii. Huyo ndio mtu ambaye amepumzishwa na Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Paulo kwenye Timotheo wa pili mstari wa sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, nimepatikana na mabaya haya, watu wamenikataa, Watu wamenipinga, watu wamenitenga, lakini anasema sitahayari. Kwa nini? Namjua niliyemwamini. Kwamba ana uwezo wa kukilinda kile ambacho nimeweka amana kwake, nimeweka amana roho yangu kwake. Anaweza kunilinda, anaweza kunitetea, anaweza kunipigania. Anasema namjua. Wewe huna raha nafsini mwako kwa sababu hujakutana naye, kwa sababu hujakutana naye humjui. Ndio maana Beni analia hapa nje Bible study, ili mumjue mliyemwamini. Mnapopita kwenye changamoto unaweza kusema kama Paulo, oh sitetereki, oh sibabaiki, oh sisumbuki. Kwa nini? Namjua niliyemwamini. Glory be to God. Kwanza changamoto haziji zikadumu milele. Ni kama majira tu, inakuja masika, inapita, inakuja kiangazi, inakuja. Kwa hiyo yanakuja, yanakwenda, yanakuja, yanatukiwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, dalili ya kwamba umefika kwa Yesu, utajuaje? Hiyo ya kwanza tumekwambia jiangalie kama huna raha na huna pumziko kwenye nafsi, bado tafute Yesu, mtafute. Bwana Yesu uko wapi? Penzi wangu rafiki, njia gani amekwenda, nitamwonaje mimi? Ningekuwa na mabawa, ningeruka upesi, milimani mabondeni, kumtafuta Bwanangu. Aondoa shida zangu, maharibifu yote, nikiana tabu mimi anituliza yeye. Nitafanya bidii sana kumtafuta popote. Oh! Mtachoka kutembea mchana hata usiku. Usichoke mtu wa Mungu kumtafuta Yesu. Mtafute kwenye Bible study, mtafute kwenye maombi, mtafute kwenye mikesha, mtafute, mtafute. Point ya pili ni kujitia nira pamoja na Yesu Kristo. Hiyo ni dalili ya kwamba umefika kwa Yesu. Anasema jitieni nira yangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jambo la pili anasema jitieni nira yangu. Wangapi unafahamu nira? Nira, wangapi unafahamu nira? Hao wote ni wafugaji hao. Wanajua nira. Wale wasiojua nira, nikikosea mtanisahihisha. Kama ng'ombe wale wakiwa wawili, si ndio? Wakifungiwa ni ile gome wanaowekewa hapa, wanafunganishwa, ile ndio nira. Maana yake ile nira haiwaachanishi. Huyu akienda huku anakwenda pamoja, huyu akienda huku anakwenda pamoja. Sasa Yesu anasema hivi, dalili ya kuonyesha kwamba umefika kwa Yesu. Yaani ukifika kwa Yesu, kitu cha kwanza nikwambia Yesu, we tunajifunga nira mimi na wewe. Kwa hiyo unajifunga naye namna hii. Kwa hiyo umekwenda nyumbani, maana yake hakuna namna unayeweza kumwacha Yesu kanisani. Umekwenda naye. Uko pale kwenye sehemu yako ya kazi, hauna namna utatukana matusi kwa sababu umejifunga naye nira pale, uko naye, wala huna namna unavyoweza kumdhulumu mteja kwa sababu nira umefungwa na Bwana Yesu pale. Umeona? Ukitoka pale uko kwenye daladala, sijui nani kakufanyia, unaangalia unaona nira umefungwa na Yesu. Alafu naambia wewe usinivunjie heshima, niko na mtu mkubwa sana hapa. Umekwenda sijui wapi huko. Kwa hiyo anachosema Yesu, jitieni nira yangu. Dalili ya kwamba umefika kwa Yesu ni kwamba una nira na Yesu Kristo. Hauna nira na Yesu Kristo, we bado hujafika kwa Yesu. Na Yesu anasema maneno haya makusudi kabisa, jitieni nira yangu, kwa sababu anachotaka ulipo wewe na yeye awepo, alipo yeye na wewe uwepo. Hakuna namna ambavyo utasema uko mahali Ukiona unaishi nyumbani kwako tofauti na unavyoishi hapa kanisani, ujue wewe hujafungiwa nira na Yesu. Yaani ukiwa hapa, baba mchungaji, Bwana asifiwe, mdomo umetairiwa kabisa, huu mtakatifu huu, yani ukishatoka tu hapa kwenye kona tumepiga hivi. Hey, unayo promotion unajua mwenyewe. Wewe sipepesi macho wala simung'unyi maneno, huna nira na Yesu Kristo. Mtafute Yesu aliko, alafu jifunge nira namna hii. Ukijifunga nira namna hii na Yesu, utakachosema kwanza unamwangalia Yesu namna hii, ndio umejifunga hapa. Alafu kinakupa tahadhari. Sema kwa tahadhari, kwa sababu una mtu makini hapa. Unachotaka kufanya unakumbuka ile nira namna hii kwamba umefungiwa nira na Yesu. Alafu unasema ah. Ndio maana sisi tuliooa tunapewaga nini? Hizi pete. Yaani kama unamaanisha ukiangalia tu namna hiyo unasema mke wangu huyu siko naye, lakini mke wangu huyo. Mwanangu ameshika mpaka leo, tangu mtoto namwambia huyu ndio mke wangu. Baba, huyu ndio mke wangu. Huyu ndio mke wangu huyu. Kwa hiyo nikiacha tu sema, oh, umemwacha wapi mke wako? Ah, hebu lete mlete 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 mlete. Mlete mlete mlete. Kwa hiyo dalili ya kukuonyesha kwamba umefika kwa Yesu Kristo ni nira. Na nira ile itakuonyesha tu unavyosema, unavyoongea, unavyotenda, tutajua kwamba wewe umefungiwa nira na Yesu Kristo au vipi. Kwa sababu umekasirishwa tu, lisua limevimba namna hii, ukikumbuka kwamba umefungiwa nira, mwenyewe unayeyuka tu mpole namna hii, kama lile libarafu limetoka kwenye friji. Waambia vipi, mbona ule? Waambia Bwana, nimefungiwa nira. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mnaniangalia kwa huzuni watoto wangu? Ndio mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hayana chenga, hayana chenga. Hayana chenga. Mimi mambo ubarikiwe hapa hakuna. Utabarikiwa kwa neno la Bwana kama utaliishi na kuliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaliacha hapa, nataka nikuhakikishie hiyo baraka haipo. Yale yatakuwa ni maneno tu ya kukufariji. Ubarikiwe, sema amen. Maneno ya kukufariji tu, lakini hakuna baraka. Kaa sawa sawa na neno. Hiyo ndio, hakuna shortcut. Yaani hicho ndicho nilichopewa kukihubiri na nitakihubiri mpaka naondoka hapa duniani. Sina mahubiri mengine, sina namna nyingine. Ni kuwakutanisha watu na Bwana wao Yesu Kristo. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kukuhamasisha twende zetu kwa Yesu. Ukifika kwa Yesu, ishara tutakayoiona ni hali yako ya kumpenda Yesu na kuwa na Yesu mahali kokote utakapokuwa naye, kwa sababu umejifunga naye nira. Ukienda kwa Yesu usitoke mpaka uwe na uhakika umejitia nira pamoja naye. Huo ni wajibu wako, kwa sababu anasema, hasemi yeye ndio atakayekufunga nira. Anasema jitieni nira yangu. Wewe ndio wajibu wako, ambie Yesu, nimekuja, naomba nijitie nira na wewe. Anasema jitieni nira yangu mjifunze, kwa sababu usipoweka nira na yeye, maana yake utaondoka bila yeye. Kwa hiyo hutaweza kujifunza, kwa sababu huna nira naye, kwa hiyo hauko pamoja naye. Ukijifunga nira na yeye, saa umekasirishwa, unajifunza kutoka kwake kwamba yeye alipokasirishwa alifanyaje. Biblia inasema hakurudisha alipotukanwa, wala hila haikuonekana kinywani mwake, na wewe unafuata. Unapofanyiwa hivi unajifunza kutoka kwake, unajifunza kutoka wewe, unajifunza kutoka kwa nani? Ndio maana aliwaambia wale, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu tabia za baba yenu ndio mlizonazo. Sisi Ibilisi sio baba yetu. Tunajifunza kutoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kiu ya kujifunza kwa Yesu. Kiu ya kujifunza kwa Yesu. Anasema ya pili tumesema kujitia nira, ya tatu ni kujifunza kutoka kwa Yesu. Jitieni nira yangu mjifunze, mjifunze kwangu. Kwa hiyo kuna swala la kujifunza. Beni alipokuwa kwenye maombi hapa alizungumza habari ya Martha na Mariamu. Nikasema hey, amechungulia notes zangu nini?
Kwenye ile Luka sura ya 10 mstari wa 39 mpaka wa 42 pa. Martha amempokea Yesu lakini anahangaika na mambo mengi. Mariamu akaenda kukaa miguuni pa Yesu. Martha yuko mahali alipo Yesu lakini hajakutana na Yesu. Mariamu yuko mahali alipo Yesu na amekutana na Yesu. Ishara ni nini? Yuko anajifunza. Ukiona kiu ya kujifunza imeondoka, ni ishara ya kwamba hujakutana na Yesu bado. Mtu aliyekutana na Yesu ana kiu ya kutaka kumjua Yesu. Ndio maana Paulo akasema nataka nimjue Yesu zaidi, sio nijue taratibu za dhehebu langu, sio nimjue sana mchungaji wangu, japo si vibaya. Nachotaka nimjue Yesu. Nitamjuaje? Nitakaa miguuni pake. Unajua, Mariam akaketi. Ndio maana Martha wakati anakwenda kumsemea Mariamu, anaambia angalia, Mariamu ananitegea mimi nahangaika. Yesu akamwambia bila chenga yoyote, akamwambia Martha, unajihangaisha na utumishi mwingi usio na faida, lakini Mariamu amechagua fungu jema, amechagua fungu jema kwenye maisha yake. Hayo mambo mengine unayasumbukia tu, lakini hili ndio la muhimu kwanza, ujifunze kutoka kwangu, hayo mengine ni ya ziada. Haleluya kwa mwana kondoo. Oh, heri kuchagua jina jema kuliko unajua mambo mengine ya duniani. Mariamu alichagua kukaa miguuni pa Yesu kwa sababu alikutana na Yesu. Ukikutana na Yesu, hamu ya kukaa na inaondokaje? Inaondokaje? Ndio maana anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Yesu, watu wengi hawajaonja uzuri wako, ndio maana hawana kiu, ndio maana hawana shauku ya kukaa miguuni pake na kujifunza. Wanataka kujifunza tu kwa wanadamu, wanataka kujifunza tu huko, lakini Yesu anasema jitieni, mjifunze kwangu, mjifunze kwangu. Ndio maana Petro anasema yeye ametuachia kielelezo, tufuate nyayo. Nitakuja kufundisha hapa. Nyayo tufuate, alipokanyaga tukanyage hapa, tufuate nyayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamepoteza kiu ya kujifunza kutoka kwa Yesu. Hiyo ni ishara ya kwamba hawajakutana na Yesu. Lakini wako makanisani ila hawajakutana na Yesu Kristo. Wapo kwenye dini ila hawajakutana na Yesu Kristo. Wapo wanaimba kwaya hawajakutana na Yesu Kristo. Ndio maana kiu na shauku ya kujifunza kutoka kwa Yesu haipo, haipo, haipo. Ni mchungaji lakini maisha machafu, ni mwanakwaya maisha ovyo, ni mzee wa kanisa haeleweki, ni muumini wa kanisa la kiroho lakini tu kama mpagani tu. Kwa nini? Kwa sababu hajakutana na Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyekutana na Yesu Kristo akabaki vile vile, haiwezekani. Huyo atakuwa Yesu feki. Yesu feki. Yesu ninayemjua mimi, ukikutana naye hata ulikuwa mgumu namna gani, utavunjika, utavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya mwisho hapa nisikilize kwa makini. Pointi ya mwisho ni kusikia hali ya kuwajibika. Kusikia hali ya, yaani unapokutana na Yesu Kristo kuna hali ya kuwajibika inaibuka ndani yako. Labda nikusomee hii utanielewa vizuri. Tunapokwenda kumaliza kitabu kile cha Luka na maandiko kama mawili hivi. Luka sura ile ya 7 mstari ule wa 36 kuendelea pale. 36 anasema hivi, nisikilize kwa makini. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba ya yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, nasikie maneno haya. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa, hebu sema chupa, chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, Akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu, yani Yesu, kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu. Unajua Yesu alikuwa anasikia mpaka moyoni, anaona mpaka moyoni. Akamjibu akamwambia, Simoni, sikiliza hayo maneno nayapenda sana, nina neno nitakalo kukwambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja alimuia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye amesamehewa nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, napenda hayo maneno, niliingia nyumbani kwako hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusubusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Sasa tuishie hapo, nikwambie tu hiki kisa hiki. Yesu alikuwa kwenye nyumba ya moja kati ya hawa sijui watoza ushuru hawa Mafarisayo hawa, anaitwa Simoni Mkoma. Alipokuwa pale, Biblia inasema mwanamke mwenye dhambi alijua kwamba Yesu yupo, akaamua kwenda. Alipokwenda hakutaka tu kuwepo mahali alipo Yesu, alitaka kukutana na Yesu. Tuko sawa sawa? Simoni na wenzake walikuwa mahali alipo Yesu, lakini hawakukutana na Yesu, ila walikuwa mahali alipo Yesu. Mwanamke alipokwenda alikuwa mahali alipo Yesu, lakini alitaka kukutana na Yesu Kristo. Biblia inasema akaenda akaanza kulia miguuni pa Yesu Kristo, machozi yanadondoka kwenye miguu ya Yesu Kristo, alafu anatumia nywele. Unajua kama kuna kitu wakina mama wanathamini ni nywele zao, nywele zao. Na mtaniaga mke wangu ananiambia, mimi napenda nikuone ukiwa umechana, kwa hiyo kakate chana. Hakuna, wanapenda nywele zao. Yule mama hakujali thamani ya nywele yake. Uyahudini unajua ni mavumbi kule. Akaanza kumsafisha Yesu kwa nywele zake na machozi yale namna hii. Alafu akachukua, Biblia inasema kichupa cha marimari, chenye marhamu, kina unyunyu, akaanza kumpulizia Yesu namna hii. Akaanza kumpulizia Yesu. Sasa ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 6 mpaka wa 12, mitume walikasirika wakasema, kwa nini upotevu huu wa pesa? Unajua, na mitume walikuwa wapo eneo Yesu alilokuwepo, lakini walikuwa na wao hawajakutana na Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ishara hii inakosekana, ishara hii inakosekana ya kusikia hali ya kuwajibika ilikosekana kwa mitume. Walikuwa hawasikii hali ya kuwajibika kwa ajili ya Yesu, lakini walikuwa wanasikia hali ya kuwajibika kwa ajili ya ubinafsi wao. Walikuwa wanataka fedha ile malimali kwa ajili ya manufaa yao, lakini sio kwa ajili ya manufaa ya Yesu Kristo. Na hiki ndicho ambacho kinatupata watumishi wengi wa sasa, kwa sababu hatujakutana na Yesu Kristo. Kwa hiyo tunataka tu tunachokipata kitunufaishe sisi, lakini sio kumnufaisha Yesu Kristo. Tukiangalia namna tunasema Yesu anaangalia namna hii, anaona jinsi ambavyo tunajinufaisha sisi, lakini sio kunufaisha ufalme wake. Mitume walilalamika sio kwa sababu wanataka manufaa ya ufalme, ni kwa sababu walikuwa hawajakutana na Yesu Kristo. Kwa hiyo hali ya kuwajibika ilikuwa imeondoka ndani yao. Kwa hiyo kwenye ile scenario Simoni yule mkoma akawa analalamika kwamba huyu Yesu anajidai nabii, nabii gani? Si angejua kwamba huyu mwanamke ni mzinifu sana, kwa nini anamruhusu amshike mshike namna hii, amshike mshike? Yesu alipojua namna akamwambia Simoni, kwa nini mnamtabisha mwanamke huyu? Anamwambia mimi nilikuja kwako, hukunipa maji ninawe, lakini mwanamke huyu amemwaga machozi yake. Hukunipaka mafuta kichwani pangu, lakini mwanamke huyu amenipaka mafuta miguu yangu akiandaa maziko yangu. Kwa hiyo ninyi hamna commitment kwangu kwa sababu hamjakutana na mimi. Mko pamoja na mimi lakini hamjakutana na mimi. Ndio maana hali ya kuwajibika kwangu imeondoka. Lakini huyu mwanamke kwa sababu amekutana na mimi, ameamua kutoa kitu chake cha thamani. Ameamua kuwajibika, anatoa perfume yake ya gharama. Ametoa nywele zake za gharama kufutia. Hiyo hali imetokana na nini? Ni kwa sababu amekutana na mimi Yesu, amekutana na Yesu Kristo. Kwa hiyo akafa ndani yake, ile nafsi yake ikafa, akaona maisha yake sio kwa ajili yake, maisha yake ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Leo hii kwa nini tunaweza tukasema tunanunua vyombo mwaka mzima, tunachangia vyombo, wakati kuna mtu mmoja tu anaweza akasema nanunua seti nzima ya vyombo naleta. Kwa nini tunahangaika kupamba madhabahu mwaka mzima hatupati hela ya kupamba madhabahu, wakati mtu mmoja tu anaweza kusema hii madhabahu yote mimi nafanya? Ni kwa sababu hatujakutana na Yesu Kristo aliye hai. Kama tunakutana na Yesu Kristo aliye hai, hali ya kuwajibika ndani yetu itainuka na tutafanya mambo, unajua, kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yule hakushurutishwa na mtu, hakusubiri itangazwe kanisani. Alijua alichomfanyia Yesu, kwa sababu najua huyu mwanamke alitolewa pepo saba na Yesu Kristo. Lakini kutolewa pepo saba haimaanishi kwamba alikuwa amekutana na Yesu Kristo. Unaweza ukatolewa pepo saba na maisha yako yakaendelea uchafu kama kawaida kwa sababu hujakutana na Yesu Kristo. Alitolewa pepo saba, lakini bado aliposikia Yesu yupo alisema nataka nikakutane na Yesu. Kwa hiyo alikwenda kukutana naye namna hii. Pale ndipo maisha yake yalipobadilika. Unajua, akaamua kuwajibika. Kataa kulalamika nyumbani mwa Bwana, kubali kuwajibika kwa sababu umekutana na Mungu aliye hai. Hakuna namna ambavyo unaweza ukajitoa na ukatoa isipokuwa mpaka umekutana na Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa sababu alitua mzigo wake, alipata raha nafsini mwake, akaketi kujifunza kwa Yesu Kristo. Unajua ishara ya kuonyesha huyu mwanamke amekutana na Yesu, aliwajibika kufanya vitu ambavyo viligusa moyo wa Yesu Kristo. Wewe tangu Yesu amekuokoa, umeshawahi kuangalia maovu uliyomfanyia Yesu? Na ushawahi kupima ukaona wema wa Yesu maishani mwako? Ni kitu gani ambacho unasema kweli nimetafakari nikamfanyia Mungu aliye hai? Maisha yako yote, hata spika ya milioni 1 umeshindwa kununua. Ukizingatia na kile ambacho Yesu amekwambia ufanye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Spika tu ya milioni 1 au amplifier tu sijui ya 800,000 au sijui tu kuwatunza watumishi hapa, bado hatujakutana na Yesu Kristo. I'm telling you. Bado hatujakutana na Yesu Kristo. Ndio maana hali ya kuwajibika iko chini. Sio hapa tu, nazungumza kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu. Haiwezekani uwe yani ishara mojawapo ya kwamba umekutana na Yesu Kristo ni hali yako ya kuwajibika. Hutasubiri.
Vitu vitangazwe kanisani, kwa sababu hakutangaziwa kanisani kwamba Yesu anahitaji kwenda kupuliziwa mafuta ili kuandaa kwa ajili ya maziko yake. Ilitoka ndani, kwa sababu alifanya akaona kama hajafanya, anatakiwa afanye zaidi. Hiyo ndio ishara ya mtu aliyekutana na Yesu Kristo, kwamba Bwana, haijatosha nilichofanya. Ukiona mtu anahesabu nimefanya hiki, nimefanya na hiki, ajui gharama ya Yesu pale msalabani juu ya maisha yake, na ajui jinsi Yesu anavyompigania, na ajui jinsi Yesu anavyomtetea. Kwa sababu hiyo hajakutana na Yesu Kristo. Oh, mchana wa leo twende zetu kwa Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako, twende zetu kwa Yesu. Twende zetu kwa Yesu. Twende zetu kwa Yesu. Twende zetu kwa Yesu. Ulichofanya ona kama umefanya zero. Bado sijafanya chochote. Yaani nilichofanya hata tone hakifiki kwenye ufalme wa Mungu. Bado. Kwa wema ambao Mungu alinipenda, kwa jinsi ambavyo Mungu ananilinda. Yaani wakati mwingine naangaliaga tu maadui nilionao, wale ninaowajua kwa macho, kuna wale ambao siwajui, namwambiaga Mungu shikamoo. Manake nisingetoboa, hao ni wale tunaowajua hivi kwa macho. Kuna wengine wanaonisema usiku na mchana, mimi siwaoni, siwajui, lakini wananisema kwa mabaya, wengine sijui kwa mazuri, wengine hata wananisingizia tu, siwajui. Lakini bado wema wa Mungu, naambiaga Mungu sijafanya kitu bado. Bado. Bado nahitaji kukutana na wewe. Mwambie jirani yako twende zetu kwa Yesu. Ah, Jesus. Nasi simama kwa miguu yako. Sikia kuitwa Dorcas hapa mbele. Na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Namba 40. Nasikia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ni mnyonge, mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka ni utimilifu. Nimesogea, yes, mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Beti ya nne. Huipa imara kazi yake ndani, huongezeka neema, ashindwe shetani. Nimesogea, nimesogea mtini